Biashara nimeshafanya vitu vingi kama binti, lakini sikuweza kufanikiwa kabisa. Nilienda JKT, nilikaa almost miaka 3, nikakosa ajira, nikarudi mtaani. Baada ya hapo nikawa nimeajiriwa kwenye kampuni za ulinzi, mishahara ilikuwa ni midogo sana. Wakati nawaza nifanye kitu gani, inakuwaje, namshukuru Mungu, kuna dada ameweza kunishirikisha hii biashara, aliniambia ni biashara ambayo unaweza ukaifanya hata kwa muda wako wa ziada na ukatengeneza kipato. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu nimeshapambana sana, sikuweza kufanikiwa. Wakati naanza biashara hii nilikuwa mahitaji matatu: nijitegemee mwenyewe kama binti, nisaidie familia yangu, lakini pia niweze kuachana ile kazi ngumu ambayo nilikuwa na kesha siku 30, napokea 140,000, nikaongezewa 170,000. Nilijiambia kwamba kama kuna biashara itabadilisha maisha yangu basi nitaifanya very serious. Nilialikwa kwenye mkutano kama hivi mgeni, nikaona watu wamependeza, wanaongea habari za mafanikio, nilitamani kuwa kama wao, kwa sababu wana imani kwamba ukikaa na watu waliofanikiwa automatically lazima ufanikiwe. Wakaniambia kwamba hii biashara haihitaji mambo mengi, uwe na ndoto, uwe na malengo. Haikuwa rahisi, sikuwa na mtaji, lakini nilijiambia hata nijihurumie, hakuna kinachobadilika. Ndani ya siku 2 nilianza hii biashara. Namshukuru Mungu sana, kutokana na muda ni mdogo na stori ndefu kidogo, hii biashara imeweza kunikutanisha na watu wenye mtazamo chanya, wanaowaza habari za mafanikio. Hapa tunafanya biashara moja, tunafanya kwa upendo, tunashikana mkono, lakini pia nimeweza kufanyika baraka kwenye maisha ya watu wengine. Kuna watu ambao nimeweza kugusa maisha yao. Kipindi naanza hii biashara nilijiangalia mimi kama Leti, lakini leo hii na watu wengi, na waajiriwa, na mama wa nyumbani, na wanafunzi wa vyuo, na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo anasema kwamba kumbe ningegoma mimi, kuna maelfu ya watu wasingepata kipato. Lakini kitu kingine, wakati tunaanza hii biashara nimesema kapokea mshahara 170,000. Leo hii kwenye hii biashara, nje na faida zangu za mauzo, napata wastani wa 1,600,000, 700,000, mpaka 800,000. Hii ni nje na faida zangu za mauzo. Huwa nasema Mungu, mimi nilikuwa tu ni mlinzi, sijasoma, isha tu form 4 failure, sijawahi kufanya kitu chochote kile, lakini hii biashara haitaki hivyo vitu kama alivyosema kiongozi Husna. Hii biashara inakutaka wewe. Umechoshwa na kitu gani? Unatamani kitu gani kibadilike kwenye maisha yako? Namshukuru Mungu sana, nimekuwa supportive kwenye familia, nimekuwa ni binti mwenye furaha, naweza kuafford mahitaji yangu mimi mwenyewe, kusaidia familia. Kwa kweli ndo kwanza nimeanza.